Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo. Ninamshukuru Mungu kwa neema na fadhili zake nyingi kwetu kwenye maisha yetu. Kila siku anatuwazia mema, ametupigania usiku kucha na kutuzuilia mabaya na hatari zote. Ni siku nyingine tena Mungu wetu ametutendea, ametukirimu na kutuamsha tukiwa wazima na wenye afya. Nikupongeze wewe mtu wa Mungu ambaye umepata neema hii ya kulala na kuamka. Wako wengi ambao walilala kama sisi lakini hawakuweza kuamka. Sisi nasi tumeweza kuamka kwa neema ya Kristo, hatukustahili, tumestahilishwa kwa rehema na fadhili zake tu. Nikukaribishe mpendwa wangu katika nuru yetu ya siku, na neno letu linapatikana katika kitabu cha Luka, kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari kuanzia ule mstari wa 24. Luka sura ya kwanza mstari wa 24, neno la Mungu linasema, hata baada ya siku zile mkewe Elizabeth alichukua mimba akatawa miezi mitano akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku ile aliyoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Hivi ndivyo alivyofanya Bwana ili kuniondolea aibu mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ninachotamani asubuhi ya leo tuende kuomba ni jambo hili. Bwana akatuondolea aibu. Aondoe aibu kwenye malango yetu, aondoe aibu kwa watoto wetu, aondoe aibu kwenye ndoa zetu. Kuna vitu ambavyo kuzimu imevikusudia. Kuna watu ambao wameinuliwa na adui kwenye maisha yetu kuhakikisha wanasababisha aibu kwenye nyumba zetu. Kuna watu ambao wameinuliwa kufanya vita dhidi ya ndoa zetu, wameinuliwa kufanya vita kwa ajili ya kazi zetu, wameinuliwa kufanya vita juu ya uzao wetu, ili tu kwamba aibu ingie katika malango yetu. Kama Mungu aishivyo, yeye aliyetupa neema ya kulala na kuamka tukaiona tena siku nyingine, na akalituma neno lake kwetu, kama ambavyo anasema kwamba neno lake halitamrudia bure, bali litatimiza makusudi yake. Acha kusudi la Kristo likatimia katika maisha yetu, ya kwamba hakuna aibu itakayotupata katika jina la Yesu. Hakuna aibu katika malango yetu. Hatutalia na wala hatutadhalilika, hatutachekwa na wala hatutaaibishwa katika jina la Yesu. Wanaofurahia anguko, wanaosubiri kuona tukishindwa, hawataona machozi yetu katika jina la Yesu. Maana Zaburi anasema waaibike wafedheheshwe wale wanaofurahia shari yetu. Wale mabaya walioyakusudia kuyaona katika malango yetu yatakuwa juu yao, maana tengenezaye ubaya hautaondoka malangoni pake katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu akatuondolea aibu kwa tunapoenda kumaliza mwaka huu, aibu isitajwe kwetu. Hatutadhalilika, vitu vyetu havitauzwa, hatutafukuzwa, hatutaachika, hatutaumwa magonjwa ya aibu. Watoto wetu hawatakuwa aibu katika familia zetu, watakuwa baraka na faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, mtu wa Mungu, tutakwenda kumwambia Bwana akatuondolea aibu. Hatutaaibika katika jina la Yesu. Tunakataa hiyo aibu na fedheha katika malango yetu. Ndio maana Elizabeth anasema hivi ndivyo Bwana alivyofanya aliponiangalia na kuniondolea aibu. Baba akatuangalia na kutuondolea aibu. Ninaongea na mama anayelia kwenye ndoa yake, ambaye analizwa kwa habari ya watoto wake. Mungu akakuangalia asubuhi ya leo na kukuondolea aibu. Kuna mtu anayelia na ndoa yake imemshinda, anatamani kuondoka kwenye ndoa. Acha Mungu akakutazame tena asubuhi ya leo akakuondolee hiyo aibu. Kuna watu wanatamani kukimbia kwa sababu ya madeni walio nayo, lakini Mungu mwaminifu acha akakuondolee hiyo aibu, akakufungulie mbingu zake na kuinyeshesha mvua ya nchi yako kwa wakati, na kusababisha milango inafunguka ili uweze kulipa hayo madeni. Na waliokuwa wakisubiri kuona ukidhalilika na nyumba ikiuzwa, haitauzwa katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, na yeye amesema hata tutoa kuwa mawindo kwa adui zetu. Ahimidiwe yeye Bwana wa mabwana. Haleluya. Kwa hiyo nikukaribishe mpendwa wangu msikilizaji na mtazamaji unayenitazama na kunisikiliza mahali popote ulipo, nikukaribishe sana kufuatane na mimi sasa asubuhi ya leo tunapoenda kwenye maombi haya. Kitu cha kwanza, tumshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake, kwa namna ambavyo amekuwa mwaminifu, kwa namna ambavyo anatulinda na kututunza na kutupigania na kutuzuilia mabaya na hatari zote. Ametulinda, ametupa siku nyingine, amesema yeye halali hasinzii kwa ajili yetu, anajishughulisha sana na mambo yetu. Jambo lingine, akwenda mbele za Mungu kuomba toba. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tumemtenda Mungu dhambi na tumepungukiwa. Jambo la tatu, tutamuomba Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi. Amesema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Jambo la nne, tunaisemesha siku yetu na kuipanga siku yetu, tumsihi Mungu atusaidie. Jambo la tano ni kukataa aibu katika malango yetu. Amen.
Lakini nikukumbushe usiache kushare, kucomment, kulike na kusubscribe. Hakikisha na wewe unakuwa baraka, unakuwa mtumishi pamoja na mimi, tunatumika pamoja ili kuwafikia wengi. Mungu wa mbinguni awabariki nyote ambao mnaendelea kushare, nyinyi ambao mnaendelea kucomment, nyinyi ambao mnaendelea kusubscribe, ambao mnasababisha channel yetu inaendelea kukua. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu awabariki pia ambao mnaendelea kutoa sadaka zenu kwa habari ya kueneza injili, kwa habari ya kuwafikia wengi. Mungu wa mbinguni awatendee mema, asiwaache wala kuwapungukia. Anasema apandacho mtu ndicho avunacho. Kwa kadri mnavyopanda Mungu akawajalie kuvuna. Kwa kadri mnavyojitoa na kumtumikia kwa moyo wa kupenda, basi na Mungu akawaheshimishe kama neno lake linavyosema kwamba mtu akinitumikia na Baba wa mbinguni atamheshimu. Basi na tuende mbele za Mungu uliye hai. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa milele, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema na wa haki, tunakutukuza na kukuhimidi mfalme mwema. Asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. Asante kwa sababu umetukuka. Jina lako ni Niko ambaye niko, uliye kuwepo, hupo, unakuwepo milele yote na unatenda kwa ukarimu. Tunakutukuza, tunakuhimidi mfalme wa falme, Baba wa mbinguni. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa ajili ya siku nyingine nzuri ya leo ambayo Mungu umeifanya. Ninakutukuza kwa sababu umetenda makuu. Ninakubariki kwa sababu unaweza. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine zaidi yako. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako. Baba, ninakubariki na kukutukuza mtakatifu. Mungu mwenye enzi yote, hakuna kama wewe. Asante kwa rehema zako mfalme. Asante kwa huruma zako mtakatifu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa rehema zako. Asante wewe uliye kimbilio letu na msaada wetu wa karibu. Ni wewe peke yako Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu mwema, mfalme wa falme, Mungu wa Israeli. Wewe ambaye ni Baba, wewe ambaye ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Uinuliwe, utukuzwe peke yako Kristo mfalme mwema. Ninakushukuru kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu tumepata siku ya leo tena kuiona, ni kwa sababu Mungu umefanya. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru kwa ajili ya familia yangu, mume wangu na watoto wangu na watu wa nyumbani mwangu. Ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza mahali popote alipo, yeye na nyumba yake na vitu alivyo navyo. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu utulindaye. Tunakuwa tukishuhudia na tukisikia na kuona matukio mengi ya ajabu ya kutisha. Lakini Mungu, sisi sio kwamba tuko mpaka leo kwa sababu ni wema sana. Ni huruma na fadhili zako zisizopona wala zisizochunguzika. Uhimidiwe mtakatifu Mungu wa Israeli. Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umeweza kutenda makuu kwetu hata kuliko yale tunayoyaomba. Uinuliwe utukuzwe peke yako mfalme amani. Ninakushukuru mfalme amani. Wewe ni mwaminifu unayetulinda na tuepusha na mabaya yote. Wewe ambaye ulali usinzii kwa ajili yetu. Hatujaamka kwa sababu ya walinzi tulioweka kwenye mageti yetu. Hatujaamka kwa sababu ya ule umeme ambao tumezingira geti zetu. Hatujaamka kwa sababu tu ya chochote ambacho tulicho nacho. Tumeamka kwa sababu umekusudia tuwepo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unatupenda upeo. Heshima, mamlaka na nguvu ni vya kwako peke yako Kristo. Niko mbele zako tena asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba, naomba rehema, naomba msamaha. Naomba unirehemu, naomba unisamee, naomba unitakase, unioshe kwa hisopo ya damu yako. Wewe uliye mwaminifu sana, nitakase kwa damu yako ya thamani. Nioshe e Bwana, nioshe mfalme amani, nioshe mtakatifu, nioshe e Bwana, nioshe, nisafishe kwa damu yako ya thamani, nioshe mtakatifu Baba ya mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa milele, Mungu wetu, mfalme mwema, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema. Umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Ninaomba unisamehe dhambi, uovu na makosa. Natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya mume wangu, natubu kwa ajili ya watoto wangu, natubu kwa ajili ya watu wote wa nyumbani mwangu, natubu kwa ajili ya huyu anayetusikiliza mahali popote alipo. Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema juu ya dhambi, uovu na makosa. Ninasimama na damu ya Yesu katika lango la uovu, chochote ambacho kimetufarakanisha na uso wako, maana imeandikwa, sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakanisha na uso wako e Bwana. Baba, nakusihi katika damu ya Yesu Kristo utusafishe, kwa kuwa imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hiyo damu yako ya thamani ya agano jipya iliyomwagika mara moja kwa ondoleo la dhambi, Ikapite na kutusafisha katika jina la Yesu, ikapite na kutusafisha katika damu ya mwana kondoo. Ninakusihi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu sana na wa haki, Mungu ukasimame na kutusaidia katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni nuru yetu na ni mwanga wa njia zetu. Ninakusihi Kristo mfalme mwema, Mungu wa milele, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umetuhurumia. Asante kwa sababu umetusamehe. Umesema tutubu na kurejea dhambi zetu zifutwe, hizi nyakati mpya za kuburudishwa kwetu kwa kuwako kwake Bwana. Baba, karibu Roho Mtakatifu na nguvu zako, karibu na uaminifu wako, karibu na neema yako, karibu Roho Mtakatifu tusaidie. Maana unasema wewe ni mtakatifu, unakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Baba wa rehema, Mungu wetu mtakatifu, Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, Mungu wa milele, mfalme wa amani, Baba mwenye enzi yote mtakatifu, ninakusihi uwe pamoja na sisi. Karibu tufanikishe, karibu tuongoze, karibu tusaidie, maana pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Kwa mkono wako tutatenda makuu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nasimama katika lango la siku hii ya leo tena, nasimama na damu ya mwana kondoo. Ninakusihi Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uwe pamoja na sisi e Bwana, uwe pamoja nasi, utusaidie, utufadhili, utuongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasimama katika lango la asubuhi, nasimama na lango la mchana, nasimama na lango la alasiri, nasimama na lango la jioni, nasimama na lango la usiku, nasimama na damu ya Yesu Kristo. Baba mtakatifu, mfalme amani, umesema kuna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Baba, shauri lako likapate kusimama, likatuongoze na kutusaidia. Hilo shauri lako mtakatifu, hilo shauri lako e Bwana, hilo shauri lako likapite. Tunabatilisha kila mashauri ya uovu, tunabatilisha kila mashauri ya waganga na wachawi na washirikina, tunabatilisha kila mashauri ya watuchukiao, wenye wivu, wasiotupenda, tunabatilisha mashauri yao katika jina la Yesu. Kila shauri ambayo limefanyika kinyume na Mungu aliye hai kutokea kwenye madhabahu za mashetani, tunasimama na damu ya Yesu, tunapangua kila maelekezo yao, tunapangua kila agenda zao, tunapangua kila makusudio yao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaharibu makusudio yao katika jina la Yesu. Chochote walichokikusudia kibaya juu yetu tunakibatilisha katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo. Nakataa kila maelekezo ya mashetani juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya utumishi wangu, juu ya kazi yangu, juu ya kipawa, juu ya karama, juu ya mme wangu, kwa damu ya Yesu. Hayo maelekezo yote nayabatilisha, nayafuta, nayatengua kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Chochote kilichopangwa, kilichokusudiwa kinyume na Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, chochote walichokipanda, maana imeandikwa, panzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Kila mapando waliotupandia, waliopanda kwa watoto wetu, waliopanda kwenye ndoa zetu, waliopanda kwenye kazi zetu, waliopanda kwenye biashara, waliopanda kwenye malango yetu, waliopanda njia panda, walioyapanda njiani ili tunapopita yakatupate. Baba, nasimama na damu ya mwana kondoo, ile damu ya agano jipya inayonena mema kinyume cha mabaya. Nasimama hiyo na hiyo damu ya mwana kondoo, hiyo damu ya thamani, hiyo damu ya Calvary, hiyo damu ya agano jipya, damu ya agano jipya ipite, ipite hiyo damu ya thamani, ipite hiyo damu ya mwana kondoo, ikapite na kutusafisha, ikapite na kuondoa katika jina la Yesu. Chochote kibaya kilichopangwa juu ya watoto wetu, kila kilichokusudiwa, kila mtego ambao umetegwa, Baba, katika jina la Yesu, maana imeandikwa, ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao, katika jina la Yesu. Anasema mitego imevunjika, nafsi zimeokoka kama ndege, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya mtego uliotegewa, aliyotegewa baba yule na mama yule, kijana yule, kwa damu ya Yesu mitego yao tunaitegua katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichopangwa, kilichokusudiwa kinaharibiwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavuruga na kuharibu kabisa njia zao. Chochote ambacho kuzimu imekikusudia kikaharibiwe kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana kondoo, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu sana, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo usimame pamoja na sisi, utusaidie e Bwana, ukatuonekanie tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu mfalme, chochote kilichowekwa kwenye njia zetu, kilichowekwa kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye majina yetu, kila mlango wetu ambao umewekewa uharibifu, kwa damu ya mwana kondoo, maana anasema ndipo nikaagiza na amri yangu, nikawekea na makomeo na mlango, nikasema atafika mpaka hapa lakini hatopita. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, chochote kilichowekwa, hiyo mipaka iliyowekwa, hayo makomeo tuliyowekewa kwenye lango la afya, kwenye lango la kazi, kwenye lango la ndoa, kwenye lango la huduma, kwenye lango la biashara, kwenye lango la uzao, kwenye lango majina yetu, chochote kilichowekwa hapo, hiyo mipaka iliyowekwa, naondoa hiyo mipaka kwa damu ya Yesu. Hayo makomeo nayavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila komeo lililowekwa linavunjwa, kila komeo lililowekwa linavunjwa, kila komeo lililowekwa linavunjwa, kila komeo lililowekwa linavunjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo ninavunja hayo makomeo ya wachawi, makomeo yaliyowekwa na waganga na washirikina, wenye ila, watuchukia, wasiotupenda, chochote ambacho walichokiweka kwenye malango yetu, magonjwa tuliyowekewa, ajali zilizopangwa, kwa damu ya mwana kondoo ninaharibu, ninapangua kabisa makusudio yao, ninavuruga kabisa njama zao, kila mitego yao inateguliwa, chochote cha kuzimu kinaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu sana, ninakusihi katika jina la Yesu, Mungu ukasimame pamoja na sisi, ukatusaidie kwa wema na fadhili zako, ukatuokoe na mkono wa adui kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Baba mwaminifu, mfalme mwema, uko mbele zako e Bwana, tunakusihi katika jina la Yesu, ukatupigania na kutuzuilia mabaya na hatari zote, ukatupigania na kutuzuilia na kila mkono wa adui kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwokozi wetu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana uwe pamoja na sisi, ukatuongoze mfalme amani, maana imeandikwa hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Baba, ukaongoze hatua zetu asubuhi ya leo, ongoza hatua za watoto wetu, uongoze hatua zetu, tuongoze kwenye biashara, kazini. Mungu ukatuongoze, ukatuepushe na uovu, ukatuepushe na mabaya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu mfalme, ninaziba kila njia ambazo adui anatumia kuleta uharibifu kwenye maisha yetu. Ninaziba kwa damu ya mwana kondoo kila mlango wa kuzimu ambao adui anatumia kuleta mateso katika jina la Yesu Kristo. Ninaziba kabisa katika jina la Yesu. Ninaziba kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Ninapangua kila mishale ambayo imeelekezwa, hiyo mishale ya kichawi, mishale ya waganga zidi yetu, zidi ya nyumba yangu, zidi ya ndoa yangu, zidi ya utumishi wangu, watoto wangu, zidi ya baba yule na mama yule, kazi zetu, biashara zetu, hizo napangua kabisa katika jina la Yesu. Umesema hakuna silaha itakayofanikiwa, hakuna mshale ambao utarushwa ukatupata. Kwa damu ya mwana kondoo ninaharibu hiyo mishale ya maneno, hiyo mishale ya magonjwa, kila mshale ambao umeelekezwa kwetu unaharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo ninategua kila mtego na sadaka zilizotolewa na ibada zilizofanyika, manuizo kwenye madhabahu za giza, kwenye viringe vyao, kwa waganga wao, kila manuizo yanaharibiwa. Baba, katika jina la Yesu, ukatusaidie Bwana, ukatuokoe zidi yao, zidi ya manuizo yao. Tunatengua sadaka zao kwa damu ya mwana kondoo, ibada zao zinaharibiwa kabisa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, ukatukutanishe na msaada wetu siku ya leo, kila ambacho Mungu umekitukusudia tukakipate katika jina la Yesu. Vyote haki zetu zisikwepeshwe, maana Mungu mtakatifu ukatukutanishe na watu sahihi ambao Bwana umewabebesha makusudio yako. Aliyebeba msaada wangu nikakutane naye, aliyebeba baraka zangu nikakutane naye katika jina la Yesu. Asizuiliwe mahali popote. Nafungua mbingu zangu, maana anasema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninazifungua mbingu zangu. Umesema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kuinyeshesha mvua ya nchi yako kwa wakati. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo ninazifungua mbingu zangu, ninazifungua kwa damu ya Yesu. Naondoa hilo giza, naondoa giza kwenye mbingu zangu. Naondoa giza lililoachiliwa kwenye mbingu, naondoa giza lililoachiliwa kwa damu ya Yesu, naondoa hilo giza lililoachiliwa Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo naliondoa hilo giza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila giza iliyoachiliwa na adui katika njia zangu, kwenye mbingu zangu, hilo mbingu kuwa nyeusi, ninafuta kwa damu ya mwana kondoo, ninafuta kabisa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, mfalme amani, Baba, katika jina la Yesu ninasemesha magharibi, mashariki, kaskazini na kusini zikaachia haki zangu, pande zote nne zikaachilia haki zangu. Chochote cha kwangu hakitazuiliwa upande wowote. Madhabahu za giza kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini zikapigwe na kuharibiwa kabisa kwa damu ya Yesu, ambavyo zinazuia baraka zangu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Madhabahu yoyote yenye taarifa zetu, walikotupeleka waganga, wachawi, washirikina, wakatufunga kwa maneno, wakafunga kwa sadaka zao, Baba nasemesha hizo madhabahu zinaharibiwa, zinavunjwa na kubomolewa kabisa. Tunatoka na vilivyo vya kwetu kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa ukame, nakataa ukaufu, nakataa giza, nakataa utupu siku ya leo katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila kitabu vilivyoandikwa habari za mabaya, karatasi yoyote ambayo imeandika mabaya juu yetu, majina yetu yalikoandikwa, walikotufunga, walikotuzika, napeleka damu ya Yesu Kristo, natoa majina yetu huko, natoa biashara zetu, natoa ndoa zetu, natoa watoto wetu, waume zetu, mabinti zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu na vijana wetu. Tunatoka kwenye hizo madhabahu zao, manuizo yao yanabatilika, walioyanuiza juu ya ndoa zetu, walioyanuiza juu ya biashara zetu, kazi zetu, vipawa vyetu vinabatilishwa kabisa kwa damu ya Yesu. Ninafukua kila makaburi ambayo yamezika vitu vyetu kwa damu ya mwana kondoo, walikopeleka picha zetu ninaenda na damu ya mwana kondoo, maana Daudi anasema walitukalisha katika mahali pa ukimya. Baba, tunapeleka damu ya Yesu Kristo, tunatolewa huko tulikopelekwa, wametuweka katika makaburi, tumesaulika, tumekuwa kama watu waliokufa zamani. Tunakwenda kinyume na manuizo yao na viapo vyao, tunatoka kwenye hayo makaburi kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapangua kila agenda za giza, ninaharibu miungu yote ya kigeni, iharibiwe kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavuruga kila ratiba za kishetani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu ikapite na kutuokoa, ikatuokoe na ajali, ikatuokoe na misiba, ikatuokoe na magonjwa, ikatuokoe dhidi ya chochote kibaya ambacho kuzimu imekikusudia juu yetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi katika jina la Yesu usimame Mungu, tusaidie, ukatuokoe dhidi yao wanaotuinda, ukatuokoe dhidi yao wanaotusagia meno, ukatuokoe dhidi yao, e Bwana. Tunavua kila mavazi machafu tuliovishwa, tunavua chochote walichokiachilia juu yetu, juu ya majina yetu, juu ya kazi na biashara. Hilo giza iliyoachiliwa, mavazi tuliovishwa, hilo mifuniko waliotufunika inavunjwa na kupasuliwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Nakataa hakuna uovu utakaofanikiwa juu yangu kwa damu ya Yesu. Ninakataa hautafanikiwa juu ya watoto wangu na mume wangu na watu wangu na kila anayenisikiliza. Kila uovu uliopangwa unaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasemesha siku ya leo ikawa upande wetu, ikatutetee na kutusaidia. Nasemesha ardhi iwe upande wetu, itusaidie. Ardhi yoyote ambayo kuzimu imeitumia kufunga hatua zetu na maisha yetu, ninaisemesha hiyo ardhi kwa damu ya mwana kondoo, ikafute na kukataa kabisa uchawi na uganga na ushirikina. Chochote kilichofunikwa kikaharibiwe na kuondolewa kabisa kwenye hiyo ardhi katika jina la Yesu. Napangua kila mipaka ya kipepo na kichawi iliyoachiliwa juu ya maisha yetu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu nakusihi ukajidhihirishe, e Bwana, ukatupe neema na kibali chako, ukatutambulishe. Roho Mtakatifu ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo. Kaachilie upenyo na kibali siku ya leo, kaachilie upenyo na kibali, kaachilie upenyo na kibali. Mungu, kaachilie hiyo neema na kufadhiliwa kwa kibali chako, tukafadhiliwe na kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu mfalme, chochote kicho cha kwetu kilichoshikiliwa na kwenye mikono ya adui kikaachiliwe kabisa, maana imeandikwa, amemeza mali na ataitapika, vya kwetu vikatapikwe vilivyomezwa, vya kwetu vikatapikwe kabisa katika jina la Yesu. Kila kilichofichwa ikafichuliwe, majina yetu yaliyofichwa, kazi zetu zilizofichwa zikafichuliwe kabisa kwa damu ya Yesu. Ninaharibu na kufuta kila password za kipepo ambazo kuzimu inatumia kushambulia maisha yetu, kuingilia maisha yetu, kuingia kwenye ndoa zetu. Ninafuta kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, simama kama Mungu, tusaidie na utuokoe sawa sawa na fadhili zako katika Jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliye hai, mfalme, ukajidhihirishe e Bwana. Kila mifumo ambayo kuzimu inatumia kuharibu maisha yetu tunaondoa na kuiharibu kabisa katika jina la Yesu. Mungu, achilia utulivu, achilia neema, achilia kibali. Baba, utusaidie katika jina la Yesu. Tuondoe kwenye ukame, tupeleke kwenye ubichi, tupeleke kwenye umande umande katika jina la Yesu. Ingilia kati e Bwana dhidi ya hatima zetu. Mungu, vya kwetu vilivyoibiwa vikarejeshwe katika jina la Yesu. Tunajitenga na kila urithi mbaya ambao adui anatumia kushikilia na kufunga maisha yetu kwa damu ya mwana kondoo. Na nyamazisha kila sauti zenye mashtaka dhidi yetu, maana umesema hakuna sauti isiyo na maana. Baba, sauti za wanyama, sauti za ndege, sauti za watu zenye mashtaka kwenye ulimwengu wa roho nazinyamazisha kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Napangua kila viapo walivyojiapiza dhidi yangu kwa damu ya mwana kondoo. Chochote adui anatumia kufunga maisha yangu na kipangua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafuta kila historia mbaya juu yangu, naifuta kwa damu ya mwana kondoo, juu ya watoto wangu na juu ya kila anayenisikiliza. Nafuta kila historia mbaya, navunja hizo madhabahu ambazo walitupeleka wazazi zikaharibu hatima zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu uliye hai, tusaidie. Naomba nguvu yako e Bwana, tunaomba neema yako, tunaomba uweza wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ninavunja na kuharibu kila mikono ya kipepo iliyonyooshwa juu ya afya yangu, iliyonyooshwa juu ya afya, iliyonyooshwa juu ya ndoa, juu ya kazi zetu, juu ya huduma zetu, juu ya fedha, juu ya mme wangu, juu ya watoto wetu katika jina la Yesu. Ninakataa kuwa mawindo kwa adui kwa damu ya mwana kondoo. Napangua kila uovu wote, na hiyo mishale yote ivunjike, na hiyo mikono ipigwe kwa jina la Yesu. Ninavua kila aina ya vazi chafu tulilovishwa ili kuharibu muonekano na kuharibu hatima zetu. Bwana, ukakomeshe mateso siku ya leo katika jina la Yesu. Elizabeth anasema hivi ndivyo Bwana alivyoniangalia na kuiondoa aibu na kuniondolea aibu yangu, na kuniondolea aibu yangu katika jina la Yesu. Sema hivi ndivyo Bwana alivyonitendea Bwana katika siku zile alivyoniangalia na kuniondolea aibu yangu, aibu yangu mbele ya watu. Baba, nakusihi katika jina la Yesu ukatuondolea aibu mbele za watu, tuondolee aibu kwenye ndoa, ondoa aibu kwa bali ya watoto, tuondolee aibu kwenye uchumi, tuondolee aibu kwenye huduma. Baba, ukatuondolea aibu, ukatuangalie mfalme amani na kutuondolea aibu katika jina la Yesu. Ukatutazame mfalme amani. Kuna wengi wanatazama kuwa wanafikiwa, wanasubiria kuona tukiaibika, wanasubiri kuona ndoa zikivunjika, wanasubiri kuona tukifukuzwa kazi, wanasubiri kuona watoto wetu tukichekwa kwa bali ya watoto wetu. Mungu uliye hai mfalme, katika jina la Yesu ukatutazame na kutuondolea aibu, ukatutazame na kutuondolea aibu, ukatutazame na kutuondolea aibu kwa damu ya mwana kondoo. Kila aibu iliyopangwa juu yangu, juu ya mume wangu, watoto wangu, juu ya msikilizaji huyu anayenisikiliza, aibu yoyote iliyokusudiwa inaharibiwa, inapanguliwa hiyo aibu kabisa katika jina la Yesu. Hatunakataa hiyo roho ya aibu, ninakataa roho ya fedheha, nakataa roho ya kukataliwa na kuchukiwa, ninakataa hiyo aibu ambayo imepangwa, haitatufikia kabisa katika jina la Yesu. Ndoa zetu hazitavunjika, watoto wetu hawatatuaibisha, tabia mbovu na hovu tunazivua juu yao, tunawatenga nazo kwa damu ya Yesu. Tunaharibu makusudio ya giza, tunaharibu mikakati yote ya kishetani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ukatutazame, tazama ndoa zetu, tazama kazi zetu, tazama watoto wetu wa kike na wa kiume, tutazame makazini, kwenye biashara, waume zetu e Bwana na wanawake. Mungu ukatutazame na kuondoa aibu. Baba ukatutazame na kutuondolea aibu. Baba ukatutazame na kutuondolea aibu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusihi mfalme katika jina la Yesu ukatutazame na kutuondolea aibu, ukatutazame na kutuondolea aibu, ukatutazame na kutuondolea aibu, ukatutazame rima sando ribokoria resandora makanda ramakoria rikokora. Hiyo aibu iliyopangwa haitatufikia. Hiyo aibu zidi ya mama yule na baba yule, ninapangua hiyo roho ya aibu naifuta kabisa kwa damu ya Yesu. Aibu haitatupata kwa jina la Yesu, kwa kuwa imeandikwa mabaya haitatupata wala tauni haitatukaribia. Ninapangua kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu kila kusudio la giza, ninatengua Mikakati yote ya shetani inavurugwa kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Takatifu Mungu wetu, mfalme wa amani, Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, Mungu mtakatifu, nakusihi katika jina la Yesu, aibu iliyoachiliwa ikaondolewe, hiyo iliyoachiliwa juu ya mabinti, juu ya vijana wa kiume, mabinti kujiuza, vijana wa kiume kuwa mashoga na kubadilishwa majina, ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo aibu inafutwa na kuondolewa. Hiyo aibu inafutwa kwenye malango yetu, kwenye ardhi zetu, kwenye biashara. Hiyo aibu inaondolewa juu yangu na juu ya ndoa yangu na watoto wangu, nafuta hiyo aibu, haitatufikia katika jina la Yesu. Baba, na si neema yako na rehema zako na fadhili zako kwetu tena siku ya leo. Ninaomba mkono wako wa kuume wenye nguvu, Baba, ukatushike na kutuhifadhi katika jina la Yesu. Sante kwa kututazama na kutuondolea aibu mbele za watu. Sante maana ile aibu iliyokusudiwa imeondolewa. Sante kwa sababu umetuondolea fedheha kabisa katika jina la Yesu. Tunajidhabihu kwako tukiomba neema yako iwe pamoja nasi. Tulinde, tutunze, tukinge na mabaya na hatari zote. Mkono wako wenye nguvu ukatushike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Takatifu Baba yetu wa mbinguni, wewe uliye nuru yetu na mwanga wa njia zetu, uonekane kwetu, ukatutunze na kutulinda, ukatushike sawasawa na fadhili zako, ukatupiganie dhidi yao wanaotuotea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakabidhi siku ya leo mikononi mwako. Linda watoto wetu, linda e Bwana walioko boarding, walioko day, watunze, wasafiri waokoe na ajali, waokoe na nguvu zote za yule adui shetani. Wagonjwa mahospitalini, Mungu ukawashike kwa mkono wako, ukawaponye, maana imeandikwa kusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Baba, ukaponye, nasi tunasimama kwa niaba yao kwa imani, tukiomba ukawahurumie na kuwaponya. Wamama wajawazito wakajifungue salama. Tunaenda kinyume na kila roho ya mauti na ipangua kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Nina sifa fadhili zako e Bwana zikawe pamoja nasi, ukatushike katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yetu wa mbinguni, mfalme, katika jina la Yesu ninakusihi Mungu Mwenyezi ukajidhihirishe, ukaonekane mtakatifu kwetu siku ya leo. Baba, ukajidhihirishe, wamama wakajifungue salama, mauti ikaharibiwe, aibu haitakuwa juu yao kwa damu ya Yesu. Tunaomba Mungu mtakatifu kwa ajili ya taifa letu, tuepushe na majanga, tuepushe na kila mpango kwa kuzimu, hizo ibada za sanamu zinazofanyika na kutengeneza madhara katika nchi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, laana na uharibifu ulioachiliwa tunafuta kabisa kwa damu ya Yesu. Wape hekima viongozi, wasimamishe kwenye nafasi, na zaidi ya yote tunaliombea kanisa lako, lisimamishe wakaweze kunena neno lako kwa ujasiri wote, ili Mungu mtakatifu Baba wa mbinguni, ile hekima iliyo namna nyingi ikajulikane mbele ya mafalme kwa njia ya kanisa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Roho Mtakatifu, maana unatupenda. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza na utukufu vyote ni vya kwako, na tunajiachilia mikononi mwako tukikusihi kwa uweza na nguvu zako, tulinde, tutunze, usituache Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo Baba yetu wa mbinguni, tulinde tunapotoka, tulinde tunapoingia, tangu sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Bariki kila mmoja ambaye anafuatilia maombi haya, mlinde, mtunze, muepushe na uovu. Baba, mabaya yote yaliyopangwa, mitego iliyotegwa ikaharibiwe, tukawe salama kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, maana unatupenda. Wewe ndiye mwalimu wetu uliyesema utatufundisha, utatushauri, utatuonyesha njia tutakayoiendea, na jicho lako likitutazama. Tunawaombea wafungwa walioko magerezani, tunaomba neema yako ikawafikie huko, maana umesema ile neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kuukataa ubaya. Mungu, nakusihi katika damu ya Yesu Kristo ukawe pamoja nao. Tunaombea wamama wajane na wagane na yatima, faraja lao ni wewe na tumaini lao ni wewe, e Bwana. Walinde, watunze, waonekanie, geuza mioyo yao waliochoka na kukata tamaa na kuvunjika moyo, wafarijiwe na wewe e Bwana, maana imeandikwa, umwinua mnyonge toka mavumbini, ukawainue na kuwarejesha kwako Kristo Mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu mwema mtakatifu Mungu wetu, tunaomba hata kwa habari ya mitaa tunakoishi, tunasi neema yako, Na amani yako e Bwana ikawe pamoja nasi. Neema ya wokovu juu ya wanaume na wanawake, vijana na watoto wadogo. Tunaomba neema ya wokovu, katuepushe na madhara yote, wizi, misiba, matali, mlipuko ya moto. Mungu katuepushe navyo, tufanye kuwa salama e Bwana, tulinde kwa nguvu zako, kwa imani, tufadhili kwa neema yako. Siku yetu ikawe siku ya baraka, tukauone wema wako katika nchi ya walio hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Katuepushe na kila aina ya majanga ambayo kuzimu imewakusudia, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Baba, tunajiachilia mikononi mwako. Ponya vyakula vyetu, ponya maji yetu, tunatakasa hewa, tunatakasa ardhi, tunatakasa anga, tunatakasa, tunakataa kila vita itokayo katika malango ya kuzimu. Mungu tusaidie kuwa salama, tuzingire kwa wigo wako kila upande, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, mfalme mwema. Baba, tunaomba na tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja na sisi, wala aibu na fedheha havitatajwa juu yetu. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba yetu mwema, ninaomba na kushukuru. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, nikutakie siku njema na Mungu wa amani akulinde na kukutunza. Amen. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba lake Kristo. Basi Bwana Yesu akulinde, na namba yetu ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Mungu wa amani awe pamoja na wewe. Amen.